10043718 is validly nominated for the National Assembly election to be held on the 9th day of August 2022 in Msambweni constituency. Dated this 31st day of May 2022.
Ratatata. Mbele iko sawa. Cosmas Maina. Hey. MP Babalao. Babalao. Msambweni 2022.
I don't die on this one.
Msambweni temu imefika kuchagua kiongozi wa hakika, usidanganywe na pesa, chagua kiongozi mwema. Kurupuka kurupuka chama huleta maendeleo nyuma. Chagua kiongozi aliyeshujaa alete maendeleo nyumbani. Kule kurupukia chama huleta maendeleo nyuma. Chagua kiongozi aliyeshujaa alete maendeleo nyumbani. Ni yeye Cosmas Maina, ni yeye Cosmas Maina, ni yeye.
Watoto hawa walioko mbele yangu, watoto watoto nawapenda sana. Hawa watoto nimesema nikiingia kwa CDF, watoto wenu wote wa chekechea, standard 1, standard 2, standard 3 watakunywa maziwa ya Maina. Makofi si makofi kina mama. Kama nitapatia watoto wenu maziwa kina mama, tafadhali, ni vibaya kweli? Ni vizuri ama si vizuri? Kwa hivyo maziwa ya watoto wa shule itatoka hapa, haijawahi kufanyika Msambweni. Msambweni hamjawahi pata maziwa, mshapata maziwa ya shule kweli? Aya, alafu hiyo ingine watoto wa kike wa kwanza standard 4, standard 5, standard 6, 7 na 8 tutawapatia sodo kila mwezi, kila mwaka kwa miaka 5. Wasichana tutawapatia hizo ili na nyinyi pia kila mwezi watoto wasome bila kuwa na shida. Haya, shule zetu za primary na za secondary tutatengeza ziwe gorofa zote. Watoto wetu wawache kuwa, na nawaambia mama, msione kama ni mzaha. Mimi naitwa Jembe la Kazi, nikisema nasema, natenda na natimiza. Wale ambao wananijua ni kwamba hapa nilipokuja Ukunda kulikuwa na shida kubwa ya vijana waliotumia mihadarati. Leo hii mnawaona kweli wamepungua sana, si ndio? Na bado watamalizika, kwa sababu tunataka wafanye kazi, tunataka waendelee na maisha. Kwa hivyo mimi nikisema nitabadilisha mambo ya watu wazima, niaminini. Pale Ukunda Secondary mimi ndio chairman. Wangapi wanajua Ukunda Secondary? Akina mama mshaenda Ukunda Secondary? Ilibadilika haikubadilika? Ilibadilishwa na mimi hapa, Jembe la Kazi. Makofi kwangu basi. Mambo haya nawaambia ni mambo ambayo hayajafanyika hapa, na mambo haya tunayaleta, si kwamba twafanya mzaha. Sisi ni wale hatubahatishi, sisi ni wale tukisema tunafanya na tunatimiza. Haya, ikija kwa mambo ya hospitali, madawa hospitalini, tutahakikisha si kuenda tu hospitali, lakini hospitali unapata na madawa. Nikasema wazee ambao wamefika miaka 70 hapa wote, wazee ambao wamefika miaka 70, wangapi wana wazee miaka 70 nyumbani huko? Wangapi? Hao wazee wote tutawapatia NHIF card. Wakienda hospitali, hiyo inaitwa bima ya hospitali. Wakienda hospitali wanatibiwa bure. Hakuna makofi ya hiyo pia. Wazee ambao ni miaka 70 kuendelea tutawapatia hiyo. Alafu tukasema pia kwamba kwa sababu ya security, mulika mwizi tutaweka kila mahali. Akina mama msipigwe ngeta. Tutahakikisha tunaweka usalama. Police station yetu tutatengeza vizuri. Tutaleta pia kwa hospitali, nimesahau kuambia, tutaleta ambulensi ambao mama akiwa mgonjwa Ambulance ziko za kuwapeleka kwenda kujifungua na kuangaliwa na madaktari. Kwa hivyo ambulance zikiwa zitawasaidia kina mama, zitawasaidia wazee, zitawasaidia. Kwa hivyo hospitali zetu tutazifanya ziwe na madawa, madaktari wawe karibu na sisi, na hizo ambulance ziwe. Kwa watu wetu wa Ukunda pia nitahakikisha kwamba tumeweka mabasi. Kuna mabasi mbili tutaweka. Basi hizo mbili ni za kwamba mkiwa na harusi mahali unataka kupeleka harusi ya mbali, unakuja CDF, unachukua basi, unapeleka harusi yako mahali unaenda. Hiyo hatutakulipisha. Kwa wale ambao bahati mbaya wamepata misiba pia wanataka kupeleka nyumbani, basi zile zitakuwa. Hiyo ni kitu mzuri, si mzuri watu wangu? Kwa hivyo mimi nina nia mzuri na nyinyi, nina nia ya kubadilisha Ukunda hii. Tutaweka vyoo. Hakuna vyoo Ukunda, ama kuna choo hapa Ukunda? Hapa sokoni mwenda choo wapi hapa? Mwenda kule nyuma, sio? Tutawaletea choo hapa karibu. Na hiyo choo tutaleta iwe na bafu, iwe na mahali pa kujisaidia, na pia hata tutawaachia muende bure. Kina mama, sio? Haya, kwa hivyo choo tutatengeza, barabara tutazitengeza vizuri, tuweke kabro ziwe kama zile za Mombasa. Hapa itakuwa raha tupu ama raha tele. Na